Kutokea mtaa wa Ligula B Huruma Msikitini, ambapo limetokea tukio la ajali ya moto usiku mapema kabisa majira ya saa 1 kumetokea tukio hili la ajali ya moto ambapo jitihada za uokoaji zinaendelea kufanyika katika eneo hili. Na hivi sasa twende tukamsikie mjumbe wa mtaa huu wa Ligula B Huruma Msikitini anazungumza namna tukio ambavyo limetokea katika mtaa wake. Alkadhalika twende tukawasikie majirani na mashuhuda ambao wamelishuhudia kwa ukaribu kabisa tukio hili la moto maeneo haya ya Huruma Msikitini Ligula B.
Kwa jina naitwa Clemence Lucas Ndambalilo, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Ligula B. Taarifa ya kuungua moto nilipata kupitia kwa jirani yangu ambaye alinifahamisha, nami nilikuja, sikai mbali na hapa ambapo pana ili tukio. Na huu moto nilipokuja hapa ulikuwa umewaka sana. Taratibu za kuwatafuta fire zilifanyika, lakini sehemu kubwa sana namba zilikuwa hazipatikani pale mwanzo. Lakini bahati nzuri mwananchi mmoja mwema akawapata wafaya na akawafahamisha. Nilipofika hapa kwenye tukio anasema kijana aliyekuwa anaishi humu ndani walikuwa wanaishi watatu, mwenye nyumba mwenyewe na hao vijana wawili. Sasa huyu kijana ambaye alikuwa anatoa maelezo kwangu mimi anayeishi humu ndani alikuwa anaoga. Kipindi hicho chumba ambacho kimeungua au kilikuwa kimetoa hiyo shoti ni shoti. Aliporudi alikuta unawaka moto kwa kile chumba ambacho yeye mwenyewe alikuwa amewasha na ametoka. Hivyo alipojaribu kufungua mlango hakufanikiwa kufungua. Kwa hiyo yule kijana alichofanya alichukua nguo zake na kuondoka, akaja hapa nje.
Kwa jina naitwa Hadija Ngongi, ni mkazi wa Ligula B. Wakati niko ofisini kwangu hapa kibandani natoa huduma za kifedha, mara tunaona moshi mzito unatokea. Wateja wananiambia mbona Ngongi kuna moshi? Nikasema labda kuna mtu amewasha huko jiko. Ninapotokea naangalia hapa karibu na kibanda changu naona kuna mtu amewasha jiko. Nikasema lakini jiko hilo alilowasha mbona moto huo sio, yani kwamba moshi huo hauwezi kutuathiri sisi, lakini huku kuna moshi ambao unakotokea unatokea wapi? Nikiangalia mbele hivi wale wateja naambia wewe Ngongi, huku nanili mbele yako kwenye hii nyumba ndo kuna moshi unatokea. Nikasema moshi eh. Basi baada ya hapo mimi nikampigia mwenyewe simu akaniambia kwamba wapige zimamoto fire. Baada ya hapo nikampigia Salma Isaya nikamwambia Salma, huku kuna janga limetokea la moto, kwa hiyo naomba wapige fire ili waje kuzima moto. Baada ya hapo Salma akapiga simu kote sehemu mbili, mara tukaanza kuiona fire ya kwanza inakuja ndo ikaanza kuzima moto, ila da aisee ni mtihani sana moto, yani hizo tujajua mpaka dakika hii ni nini, kwa sababu tumeona tu moshi mkubwa unaotokea ndani kiasi kwamba hadi unaziba pumzi za sisi wa huku watu wa nje.
Mimi nilikuwa zangu nyumbani nimetulia, naona moshi. Yaani ulipozimika umeme, uliporudi majumba mengine yanawaka, mengine hayawaki. Mara tunaona moshi mzito, ndio nikakimbilia. Nilipokimbilia hapa nakuta nyumba ishaanza kuungua moto. Tukawatafuta fire yao, namba zao zikawa hazipatikaniki. Ikawa sisi tumesimama tu tunatabika, hata tuwapigie askari, tuwapigie wa TANESCO. Bahati nzuri kuna mama anaitwa Mama Kibela akawapigia akawapata. Ndio kuwapigia simu ndio waliofika, lakini wamechelewa. Wanaka akikaa mwenye nyumba na watoto wawili wa vijana wawili ndio walikuwa wanaishi hapo. Mmoja huyo anasema alikuwa ndani, mmoja alikuwa anaoga maji. Alipoona hivyo, baada ya kutokea hiyo shoti, akapita na kiroba chake cha nguo akatokea zake nje. Lakini ni shoti itokea kwenye chumba cha umeme, ya shoti ya umeme. Umeme chanzo umeme ambao wanakata wanarudisha, wanakata wanarudisha. Ndio shida. Ni shida chanzo ni umeme. Hakuna chanzo kingine. Hamna leo kuchezea labda kulikuwa na mtoto anachezea kiberiti, umeme tu ambao alikuwa anakata na kurudishia, kwingine kuna waka, kwingine hakuwaki.
Kwa majina naitwa Karimu Zuberi Namata, ni mmoja wa mkazi wa mtaa huu. Hii ajali ya moto imetokea kama majira saa 1. Chanzo mpaka sasa hivi hakuna anaojua tu, kwa sababu kuna mamlaka za husika nyingi za kutoa ufafanuzi juu ya chanzo cha moto, lakini situation ndo kama hivyo unavyoona.
Bahati nzuri ya ufaa ashafika, wanafanya jitihada zao za kuokoa moto usipate athari nyumba zingine, kwa sababu kama unavyoona hizi nyumba zipo karibu karibu. Kwa kama ingekuwa imeendelea muda mrefu sana, nyumba zingine zingeweza kushika moto.
Inspector Ambrose Ndunguru ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mtwara. Tulipata tukio hili la wito wa moto wa nyumba majira ya saa 1:34. Saa 1:35 tulianza safari ya kuja huku. Tumefika huku saa 1:41. Kwa hiyo tumefika huku tumekuta moto upo katika hatua ya mwisho, kitabu tunaita full developed, yani nyumba yote ilikuwa imewaka moto. Kwa hiyo jitihada ambazo zilifanywa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na kikosi cha bandari, tumefanya kuzima huu moto ili usiweze kusambaa kwenye majumba mengine. Kama ambavyo mnavyoona, moto huu katika hatua hiyo ya full developed ulikuwa unaweza kusambaa kwenye majumba mengine na kuweza kuleta athari kwa wananchi, kwa maana ya mali zao, hata wakati mwingine kwa maisha. Kwa hiyo tumefika hapa tulikuwa na kazi hiyo kubwa ya kuzima huu moto ili usiweze kusambaa kwenye majumba mengine, tukishirikiana na kikosi cha bandari na pamoja na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya hii ya Mtwara na mkoa huu wa Mtwara. Mpaka sasa sijapata taarifa yoyote ile ya kitu ambacho kilikuwa kimeokolewa. Chanzo cha moto mpaka sasa hivi ni hitilafu ya umeme. Kwa kitaalamu huu moto ulianzia juu. Kwa hiyo moto unaoanzia juu kidogo unakuwa una changamoto, kwa maana ya unawahi kusambaa haraka ukiangalia na nyumba hii yenyewe, kwa maana ukiwa na ceiling board na mbao, moto ukianzia juu unawahi kusambaa haraka. Kwa hiyo moto huu ulikuwa ni hitilafu tu ya umeme ambao ulikuwa umeanzia juu kwa maana ya kwenye dari, kwa ndio maana uliweza kusambaa kwa haraka mpaka sasa tunapata taarifa moto huu ulikuwa katika hatua ya mwisho ambapo tunasema full developed stage. Kio kama hili, sisi wito wetu kwa wananchi ni kwamba wakiona moto unatokea kama hivi, wapige haraka sana simu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo namba ya bure kabisa 114 kwa mitandao yoyote ile. Kwa sisi tukipata taarifa kwa wakati, tutafika kwa wakati kwenye eneo na vile vile tutaweza kuzima huo moto kabla hujaleta madhara makubwa kwa wananchi au kwa watu wengine, kwa maana ya kwa mali zao ambazo wananchi hizo wanazimiliki.